Hai, sasa unasikia mwalimu, mambo ndio hayo, na ni mbali lakini
Eh, bado tunaenda tu.
usiwe na shida, si mbali sana.
Hey, Ndauo, nimechoka bwana.
Si mbali sana. She
Nimechoka, wacha nikae kidogo.
ha, kwani unachoka?
Ai, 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 ai.
Si mbali, nakwambia.
Wa,
Unaona jamaa macho yako anakula hii kitu inaitwa carrot.
wa, eh.
Kama natupa jicho, unaona pale kuna ile mti mbali pale kidogo,
Ndio karibu na kwenu ama ndio kwenu?
na sika hapo ni kwa neighbor.
Hapo ni kwa neighbor.
Kuna anaitwa Ole Mosiro, neighbor yangu iko hapo, anaishi hapo.
Ehe, ehe. Hey, hey.
Sasa kama anapita ile bonde, unaona mahali kuna swala, ile swala unaona ile nyeusi, kama anapita hiyo swala tu kidogo,
Ah, eh, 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 eh. Swara ni nini?
si ni hii kitu anaita dik dik,
Oh, unaona kutoka hapa?
si ndio? Na
Mimi sioni.
macho anakuwa inaona mbali.
Eh, ai, acha tupumzike kidogo bwana.
Eh, ai, sasa unataka kupumzika?
Acha tupumzike kidogo bwana.
Eh, bana, tumetembea
Ai, tumetembea karibu nini kilomita ngapi?
hiyo si nyingi sana, kwa sababu nimeona ni kitu nikiangalia sana ni kitu ijaenda ni kitu 40, ni kitu 40.
Eh, ai. Leo umenitesa kweli bwana.
Hajatesa, nikwambia kama wewe umekuwa rafiki ya NDAWUO,
Ai. Wa, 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 wa. Na saa zile ulikuwa unasema tu ni hapa hapa, twende tu mwalimu, hapa hapa.
si unajua kitu moja, acha nakwambia, NDAWUO anaweza enda mpaka Kajiado.
Eh, ai, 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 mimi siwezi.
Unajua wakati wa Omosungo ye hii msungu kutoka Uingereza, kwani si nilikwambia juzi, niliambia nilikuwa meja, nilikuwa meja.
Eh, eh, ulisema ulikuwa
Kwa hivyo kitu moja ilikuwa inatoka hapa pande ya Oloishobor natembea. Unajua lazima pande ile lazima unakuta vijana. Wakati huo mimi nilikuwa kijana, wale morani wengine walikuwa pande ile.
aha,
Sasa unakuta unaenda mpaka Kajiado unatembea, hakuna gari, gari ilikuwa ya msungu na DC.
eh, mpaka Kajiado miguu. Eh, ai, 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 ai.
Unaona? Sasa ilikuwa ni shida.
Mimi hata kama nitaamka hapa sijui.
NDAWUO, kwa nini mimi vijana mnaambia wase wanaambia nyinyi mkule supu, anakataa.
Wah, eh, ai, labda ni hizi dawa za Kimasai hizi.
Naambia nyinyi mkule miti, miti, miti ni dawa, mnakataa sana sana sana.
Hiyo miti inasaidia. Eh, inasaidia nini na nini?
Tuseme sisi tunasemanga, Wamasai tunasemanga yote ni dawa, kwa sababu kitu ya kwanza kabla uone NDAWUO ameenda hospitali atakaa.
Ehe, eh, ata,
Mimi kama nakumbuka tangia mwaka ile wakati nilikuwa kijana, mwaka wa 70 nilikuwa nakwambia mambo ya general,
eh,
mi hata hajakumbuka ameenda hospitali lini, ni juzi wakati nilikuwa, lakini hata nilikuwa naona ni kama hiyo ugonjwa ya hiyo ugonjwa inaletwa ya mnahitaji hii ya kitu unasumbuka
eh, ndio eh, ya stress.
psychological stress, hii hiyo ni ugonjwa.
Eh, eh, eh.
Sasa hiyo ndio nimefanya niende hapo kwa
Sasa wewe ile unasema ulienda hospitali ni gani? Ama ile ulienda Hopkins?
nilikuwa nimeenda hapo Hopkins
Sasa ile ya Hopkins
hiyo tangia mwaka wa 70.
si ile ilikuwa ni drama, ulitibiwa?
Mimi nilitibiwa bwana, nilikuwa
Ile nasa alikutibu?
kwanza mimi hiyo hospitali ilikuwa mzuri ya hata daktari, lakini wewe ile kitu huyo daktari anafanya, napatia msichana, kumbe mimi namwambia nipatie mborogoto, naambia nipatie mborogoto, anaambia msichana, kumbe anafungia jisho anga, anamwambia patia shindano moja,
Eh, ile hata ilikuwa ni eh, eh, Dr. Hopkins. Eh, ah, eh. Kama haingekuwa hivyo ungeingia huko ndani.
lakini sasa iko mzuri. Hata kama sasa isipokuwa ndio umesema tusipite ng'ambo ile, tungeenda.
Eh, uko sawa.
Niko sawa kabisa.
Na labda ni hiyo dawa miti shamba.
Dawa sisi wa Masai tunaamini miti ni mzuri, lakini hatusemi ati watu wasiende hospitali, hapana.
Eh, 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 eh,
Lakini miti, unajua kutoka wakati wa mababu yetu tunakuta miti, tunakuta supu mzuri ya senge, pata supu, sisi tunaitanga murusik, tunaitanga nini?
eh, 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 eh. Senge sasa
Hawa watu wa kutoka Mbandile wanaitanga murusiki ni masiwa,
maziwa ile
sisi tunaitanga mururi.
mururi eh.
Mururi ni supu, mururi ni supu.
O mururi ni supu. Eh, ai hata kweli
Sasa si nakula supu. Si unaona hata mimi miaka yangu, hata akiambia unasema mimi ni miaka ngapi? Kama anaangalia bila kudanganya kijana yangu,
eh, wewe ni kama 60.
angalia unanoa.
Eh, eh,
Mimi saizi nimetandika miaka 82 na mbili, na mimi ni very strong.
82 na bado uko hivi unatembea kilomita 40 na tena unataka tuendelee.
Ai, ai, hata sasa hata mimi nimeona ndio tumeanza.
Ai, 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 ai.
Unajua kuna shida kwa sababu moja, vijana hawataki kufanya kitu inaitwa mazoezi.
Yeah.
Mazoezi ni mzuri na
Lakini mimi nafanya mazoezi.
Lakini hii leo, ai, hii leo
Mazoezi gani? Hii mazoezi ya hii mnaingia kwa hii mitambo ya nyumba. Ati hapo mnashinda hii sijui Hakuna kitu kaa hiyo.
ya kukimbia. Ehe.
Mazoezi ni hii nakwambia kijana. Natoka kule mahali tumetoka hii 42 sasa.
Lakini sasa hii ni mazoezi ya stress. Unajua ungeniambia vizuri kwamba ni mbali, ningechukua gari.
Ngoja na mimi nauliza wewe. Mzungu natoka kwa Uingereza na kule wanaita Amerika. Anakuja kutembea kwa msitu kama hii bustani. Anaangalia ndege, anaangalia wanyama kama ile nakwambia ile ni swala.
Hiyo dik dik.
Ile dikitiki pale naona anakuja kuangalia, analipa.
Analipa.
Na anajua hiyo ni mazoezi na anaota jua
Lakini mzungu si unaona mzungu anaweza hata ona chungu chungu, ati ameona chungu chungu na analipa.
na analipa. Hiyo ni mazoezi.
Sasa lakini mimi hii hapana.
Wacha nikwambie NDAWUO. Wacha sasa sitaita yeye NDAWUO, ndaita we Oloing'oni.
Olengoni sasa ni?
Oloing'oni.
Ehe.
Oloing'oni ni yule mtu anapatiwa heshima.
Oh, vile sasa unanipatia heshima.
Unajua wewe sasa mimi nimekujua wewe ni mwalimu. Anaita Teacher ID. Na hiyo jina hawezi sahau, ni jina mzuri.
Hawezi sahau.
It is very inaitangwa peculiar.
Peculiar.
Peculiar. Ni jina yani kitu mzuri.
Peculiar. Yeah.
Sasa mimi naita we Oloing'oni.
Ina kitu kinaitwa peculiarity.
Exactly. Yani ni kitu yani wakati nilikuwa mwaka wa 70 shule, mwalimu anasema kama kitu ni mzuri na hakuna ingine, anasema of it kind. Of it kind.
Of its kind.
Yeah, yeah, exactly.
Special.
Special.
Iko kivyake.
Kwa hivyo jina yako Teacher ID ni of it kind.
Of it, asante.
Sasa nimesema katika hii Masailand mimi tutaita wewe Oloing'oni.
Oloing'oni.
Oloing'oni. Hiyo ni kusema ni of its kind.
Of its kind.
Yani ni mtu ambaye amepatiwa heshima. Ni mtu ambaye ako na maadili mazuri.
Oh, okay. Na sasa heshima na unafanya natembea hivi, si ungesema nichukue hata gari?
Mimi si mimi nimekwambia nataka ufanye mazoezi.
Unajua mimi nikikuuliza unasema ni hapa.
Uishi miaka nyingi.
Ni hapa tu.
Hapana, nataka uishi miaka.
Ni hapa tu.
Kijana, nataka uishi miaka nyingi. Sasa mimi nakwambia kuna mambo ya kuchekesha na ya kufanya watu walie. Juzi kuna hii watu pastor. Mimi naangalia, nasikia tu, nasikia ni vijana wangu wanapatia hii story, lakini kama nafuatilia nakuta ni ukweli. Kwa sababu inatendeka tu hapa kwa tauni yetu, iko hapa tu kidogo, hapa tu. Pastor, unajua
Story sasa ya pastor.
hii pastor, unajua hii nyumba ya kuombea, nyumba ya dini hii nafungwa kwa sababu ya hii coronavirus.
Kanisa. Ya, ni kweli.
Kama miezi kama 3, kama unasikia hii mtu, hii kijana wangu naitwa Daktari Mutahi Kagwe. Ni kijana napenda sana.
Unamtaja kila siku.
Jana alikuwa ameenda kule Nyeri na anatangaza mzuri. Ni kijana napenda. Hata kama alikuwa anasimama hii kitu inaitwa governor, lakini naanguka.
Ungempatia.
Na anaanguka kule Nyeri.
Oh.
Lakini asijue mambo mzuri ilikuwa. Unajua kama mlango mmoja anafungwa, usilie, ingine nafunguka.
Ingine inafunguka. Ingine inafunguka.
Sasa hii kazi hii kijana yangu nafanya Mutahi Kagwe ni mzuri kuliko ya governor. Governor inakuwa ni stress. Sasa hii ni mzuri kijana. Kwa hivyo kijana yangu mahali iko namwambia congrats, namwambia kongole. So wakati nyumba ya kuabudu nafungwa, watu wanaenda nyumbani. Hata mimi ndago, si mimi nimwambia mimi ni mzee wa kanisa. Mimi naenda kanisa, nafunza watu mambo ya Mungu.
Ya, Aha.
Wajue. Wakati nafungwa, watu wanaenda nyumbani.
Aha.
So I think hii kitu naitwa huyu pastor anapata njaa. Unajua hakuna kazi.
Kwa sababu ya COVID COVID-19.
Na mimi pia ya, na kuna kitu moja kwa sababu wengine naona ni vijana.
Uliita namna gani COVID-19? Uliita ati?
COVID hii corona aja 19.
Corona nini? Kumi na 19.
Si ndio ni 19. Hata kuna kitu moja naambia kwa sababu hawa wachungaji wengine naona ni vijana kama wewe. Mimi naambia asitegemee sana hii kitu ya sadaka.
Yeah, yeah,
Asitegemee, lazima uwe na kitu vijana wanaita hustle ya kando.
Ka hustle.
Ya kando. Hustle anasema side hustle.
Very important. Side hustle.
Side hustle.
Ai, hii.
Hii ai, nilikwambia niko na kijana jamani daktari.
Ni ulisema.
Anaambia mimi mambo, alafu wanasema oh ni mayoyo.
Sasa pastor.
Kwa hivyo nasikiza naelewa. So sasa kama asa pastor uwe na side hustle.
Sasa pastor.
Yaani lazima ucheze kiwewe.
Aya, pastor ya Kiserian alifanya nini?
Cheza kiwewe. Sasa hii kijana njaa.
Alicheza kiyeye.
Alicheza kiyeye, lakini sasa hii inacheza kijambazi. Ni mbaya.
Anafanyaje?
Sasa kijana anakulwa na njaa, anakulwa na ni pastor.
Pastor sasa, kijana pastor.
Kijana pastor, ni kijana ye. Anajua na mimi sasa nataka kucheza Kama mimi.
Kama mimi.
Kijana anasema vile mimi nafanya, nitafanya hiki inaitwa kidnap, self kidnap.
Akidnap mtu sasa wa kanisa.
Hapana, yeye mwenyewe sasa, myself kidnap myself, myself kidnap myself, myself.
Anajikidnap myself.
Na alafu kwa simu niko na namba ya washirika, niko na namba ya wasee wa kanisa. Kijana inaenda kule msituni, sitaki kutaja ni wapi, sitaki niseme.
Usiseme. Unajua hapa watu watajua.
Watu watajua, hata kama wanaona mimi wanajua, mimi ni mzee wa kijiji na hawezi ongea uongo. Kijana anajifanya kidnap, self kidnap. Na kuna baridi na inaonekana na Mungu naomba utupe mvua, at least ng'ombe wetu wapate maji, ng'ombe wapate, mbuzi wapate nyasi, na tunashukuru kwa sababu ya anga ni mzuri.
Kuna baridi, kuna mvua. Amen.
Asante Bwana, nashukuru.
Amen.
So hii kijana anajificha kule mbali, yeye tu anachukua simu na anachukua kijana mwingine tu rika yake, inakuwa ni hii kijana anamwambia, mimi sasa, kwa sababu nikipiga simu ama niandike hii kitu mnaita SMS, ujumbe mfupi, SMS, ujumbe mfupi, watu watajua ni mimi.
SMS, SMS.
Kwa hivyo wewe chukua simu, andika ujumbe, namba ndio hii, namba ndio hii, andikia wasee wa kanisa, pastor amekamatwa Mikwate, yaani amekuwa kidnap, amekuwa kidnap.
Self kidnapping.
No, we hawezi sema hivyo, ataharibu maneno.
Yani lakini sisi sasa tunajua.
Sisi tunajua ni self kidnap. Anasema we namba ndio hii, tuma.
Tumia wazee wa kanisa.
Tumia wazee wa kanisa, anaambia pastor anakidnapiwa na hii kuna kitu inaitwa self, inaitwa hii kinaitwa ransom, ransom ni ile ransom, ni ile pesa anaitishwa kama anakamatwa alafu naachiliwa.
Oh, ransom, ransom.
Aya, kwa hivyo kijana napatia ingine namba, anaanza kutuma, anatuma pesa, wacha watumiwe pesa, wacha watumiwe pesa na si ile pesa muse, pesa mpya ndofu, pesa hii mpya, pesa mpya, tuma tuma kwa M-Pesa, tuma tema pesa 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 nakuja, pesa nakuja, pesa nakuja.
Ikianza kuingia. Watu anatumiwa hivyo. M-Pesa ndio mara tu tiding tiding tiding.
Ah, basi huyo basi tanaambia hii kijana sasa, enda pale we unanunua kanyama, unanunua mkate hii ya Selecta hii kubwa hii, nasema ajaenda nyumbani hii, nunua yani msuri hii kitu inaitwa mapochopocho, naitwa mapochopocho, mapochopocho, mapocho, hii kitu chakula msuri msuri bas.
Ni kubwa na pia ni pesa kidogo. Gani sasa? Mapochopo.
Lakini mzee moja inakuwa na hii kitu naitanga second thought, second thought,
Second thought.
yes, nakuwa na hii kitu akili ya pili, nasema kama anatuma pesa ndio ni mzuri, lakini ni mzuri twende pale kwa ofisa wa polisi, naambia ya kwamba pastor
Yani amefikiria. Amekamatwa.
amekamatwa ni saidia.
Na watu wanataka ransom. Na alisema ransom ni pesa ngapi?
Hajasema, lakini ni kama naona labda anasema labda 40,000 kitu ka hiyo, mimi ajui, hajaandika, hajasema. Ai, polisi nakwenda pale pale kwa kituo cha polisi naandikisha. Ai, polisi anashangaa, ai, huyu jamaa ile tasaidia ni kwanza kufanya hii kitu naita tracing, yani kufuata.
Yeah.
Najua kufuata, tracking, exactly, hiyo hiyo ya kutrack kwa simu, yani kama anapotea na simu ni mzuri, na hii kitu inaitwa technology.
Tracking. Tracking. Yeah, exactly. Exactly. Ya simu ni mzuri. Yeah.
Mimi naambia watu wengi wafanye hii kitu inaitwa kukumbatia juu ni mzuri.
Yeah.
So askari nachukua hiyo namba, naanza kufuata kufuata, wanataka kujua pastor amekamatwa na nani.
Wanataka kujua nani ameshika pasta.
Nafuata, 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 nafuata. Oh, shit. Mimi ile kitu hata mimi naweka hofu na inafanya mimi nashituka.
Hawa pasta na rafiki yake wanachoma nyama
Pastor na rafiki yake wako mahali nachoma nyama na anakunywa na supu, hakuna supu, wanakunywa kanusu.
na supu. Nusu ya
Nasikia watu vijana wanasema anakunywa kanusu, yaani iko mahali anakula nyama ameshiba, amekula hii kitu inaitwa ugali na Selecta ameshiba, anateremsha na kidogo. Unajua anasemanga ati Kanusu.
Hiyo kanusu. Unasema pasta.
Wanakunywa labda walikuwa wanakula hiyo Sanitizer nakula.
Oh, sanitizer.
Nakwambia wakati serikali inaingia pale pap, nakuta pasta
Ameandamwa.
Nakuta kijana yake. Si wanakamatwa? Ni aibu kubwa sana, kubwa.
NDAWUO. Nimepumzika, twende.
Walikamatwa moja kwa moja wakapelekwa cell. Sasa mimi nimejaribu kufuata, hajajua ile inaendelea.
Ai.
Lakini one of these fine day itajua. Kwa hivyo wewe, wacha twende kasi.
Ah, twende.
Si umepumzika ya kutosha?
Nimepumzika.
Aya mama, twende.
Twende.
Twende. Si mbali.
Pastor.